Msajili wa vyama Anne Nderitu ametoa taarifa hivi punde kusema kwamba Moses Wetangula atasalia kinara wa chama cha Ford Kenya kwa sasa, wakati chama hicho kikiendelea kutatua migogoro iliyopo ya uongozi. Pande mbili pinzani zinazozania uongozi wa Ford Kenya ziliwasilisha stakabadhi zao za mabadiliko waliofanya chamani kwa msajili wa vyama kutafuta uungwaji mkono. Mrengo uliokuwa unamng'atua seneta wa Bungoma Moses Wetangula uliongozwa na katibu mkuu Eseli Simiyu ukishikilia kuwa ndio rasmi, lakini mrengo wa Wetangula unaoongozwa na mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa ulifika kwa msajili kushikilia kuwa bado Wetangula ndiye kiongozi wa chama hicho.
Vita vya uongozi wa Ford Kenya sasa vimefika katika ofisi ya kaimu msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu. Katibu mkuu wa Ford Kenya Eseli Simiyu akiandamana na kaimu mwenyekiti mpya Wafula Wamunyinyi walikuwa wa kwanza kuwasilisha stakabadhi zao kumwarifu msajili wa vyama mabadiliko waliofanya chamani, yakiwemo kuondolewa kwa Moses Wetangula kama kiongozi wa chama.
We had held a proper special NEC, which was properly convened, and we are convinced that the Registrar of Political Parties is going to accept our returns.
We want to take the party back to the people, to take it away from cartels that have used this party as a shop to gain financial or whatever benefit at a loss to the party membership.
Lakini dakika chache baadaye mrengo wa Wetangula ukiongozwa na mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa ulifika katika ofisi ya msajili wa vyama pia na kuwasilisha stakabadhi zao kuhusiana na mabadiliko yao, yakiwemo kusimamishwa kazi kwa muda kwa Eseli Simiyu na Wafula Wamunyinyi.
Our party is aware of other former officials who are masquerading as party officials, yet they have no longer hold such offices. Our party shall take appropriate disciplinary measures.
Mrengo wa Wetangula bado unaendesha shughuli zake katika ofisi za makao makuu ya Ford Kenya Nairobi, huku ule wa uongozi mpya ukiendesha shughuli zake katika hoteli moja ya kifahari jijini Nairobi.
They've been going to the hotels. If truly whatever they did was not fraudulent, why are they not appearing or conducting business through our headquarters?
We are confirmed by the registrar. We'll be moving into the offices to take over the offices, and they'll be coming there as members. The former party leader will be coming there to visit as a member, ordinary member of the party.
Kulingana na sisi wale wako kwa file ndipo bado wako kwa uongozi wa chama kwa wakati huu.
Kaimu msajili wa vyama vya kisiasa nchini sasa anatarajiwa kuchunguza stakabadhi zote za pande husika kutathmini iwapo walizingatia katiba ya chama na sheria ya vyama vya kisiasa nchini kabla ya kutoa uamuzi wake. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.